Nyago Man kwa upande wa muziki anapeleka. Jana, maybe jana, jana, maybe jana. Mimi siwezi nikazaa na wanawake kama wale, maana mimi si kwa cha kwanza mimi siowagi mwanamke msanii. Kwa hiyo kuna utofauti wangu mimi na hao wengine wa maziwa piu. Na watu wakiingia TikTok wanategemea tunaenda kuona ngoma mpya ya Nyago Man, maana najua ni msanii. So hawa wapiga piga makelele hawa, utaenda ona nini matusi. Je, wakina hao wakina Mary Mary kama Mary Mary hii mwishichi ya buchwanu manu mabele.
Kama akina nani?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello everybody. Siku ya leo bana, kwenye mitambo ya mic wananitaga the Captain Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zanshan kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Nsela Kapensi. Nyuma ya kamera bana amehusika nani? Director Maston mkali wao, Mr. Kuboresha video. Mwenzangu na mimi kwenye maisha ya Pensi. Hata Gatuso siku ya leo amejiunga na mimi kwenye Pensi. Au sio? Yes, siku ya leo bana niko na kapu yangu hapa. Gatuso na mke wake. Je, unamfahamu mke wa Gatuso wewe? Piskali ndo hii hapa kama unavyomuona. Yes, Ayop Gatuso kuongea ongea sana mtandaoni alikuwa hajakosea, maana alikuwa anajivunia nyumbani na kifaa kule, mtoto fulani amazing, mtoto mweupe huyo. So wale wenu ambao wananunua rangi bana, mtoto na rangi ya asili huyu. Ngoja nikabonge naye leo tujue mengi na machache kumuhusu, changamoto ambazo anapitia kwa kuishi na Mr. Gatuso, maana ubaba huyu baba wa vituko sana. Sijui kama inakuwa ni changamoto kwa wife material hapo au sio. Nikabonge nao moja kwa moja mbele ya skrini yako bana. Kama ndio utakuwa raundi ya kwanza, nikusie subscribe, share, like na comment, utakomentisha sana, afu utakuwa umeua sana. Dondosha comment hapo kama unaona hii kapu ni ya maana afu ni kubwa sana zaidi ya kapu unazozitambua hapa nyumbani kwetu. Na kwa aje shemeji?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa sana.
Mzima kabisa. Wa afya.
Ndiyo.
Vipi asubuhi ya leo unaionaje?
Niko fresh sana, imepoa sana.
Kwa kuwa kuna mtu wako hapo.
Yeah.
Vipi asubuhi ya leo umekula nini?
Mimi nilikunywa chai tu.
Chai yetu.
Eh.
Gatuso anafanya ya kwake.
Ndiyo.
Okay bana, vipi wewe na Gatuso mmebarikiwa kumpata mtoto au ndo bado hatua za kutema mate zinakaribia?
Hatujapata mtoto ila tunatarajia.
Okay. Tunaelekea kwenye hatua za kula pemba sana, udongo mwingi sana.
Ndio hivyo.
Yes shemeji, sema nao tukutambue kwa majina gani?
Mimi naitwa Jane, ukitaka uniite Jalvi, zote ni jina zangu.
Okay, Jarvi. Hivi unakumbuka raundi ya kwanza kukutana na mzee Gatuso mlikutana wapi?
Tulikutana huku alafu tukaenda kutanishana tena Burundi.
Burundi. Kipindi hicho Burundi ulikuwa una issue gani?
Nilikuwa mwanafunzi.
Oh, ulikuwa zako unasoma.
Nilikuwa nasoma. Eh.
Mzee baka akwambia muda wa masomo umeisha, muda wa kuzaa sasa, muda wa kuolewa.
Eh, muda wa kuzaa.
Si eti eh.
Eh.
Labda Gatuso maana ndo ilikuwa round ya kwanza kukutana naye, labda Ayopu mlikuwa mnakutana sana mtandaoni huko, vituko vingi sana ulikuwa unavifuatilia. Labda kitu gani ambacho kilikushawishi sana kumpenda Gatuso Anyanga?
Ah, cha kwanza nilimpendea tu muonekano wake. So eti comedy sijui nini. Eh, si unamwona mwenyewe na muonekano wake.
Muonekano fulani tofauti na wanaume wengine, tofauti hata na mbavu moja.
Eh. Boy. Eh.
Yes. Labda kwenye mambo ya kuahidi, unajua tokea kwenye uchumba kunakuwa na ahadi nyingi sana ambazo zinatimiwa na ambazo hazitimii. Labda kwenye ahadi ambazo alikuahidi ambazo ametimiza, mojawapo ni ahadi gani?
Kunioa.
Kuoa.
Eh.
Tayari umeolewa, nyingine basi tofauti na hiyo.
Ah, sio kila kitu mpaka mjue.
Basi ambayo haijatimia.
Hakuna ambacho hajatimia.
Kwa hiyo tuseme zote zimetimia. Pia vile vile kumbuka kwamba mume wako huyu ni mtu fulani mwenye kamdomo sana huko mtandaoni, au si? Anatuambiaga ya kwamba yeye ni vigumu sana kuishi na mwanamke kama Dogo Zuu, au sio? Labda hujawahi kumshauri ukamweka down ukamwambia mume wangu achana na yule mtoto, au ni unampenda au vipi?
Aliniambiaga eti ampendagi, ila anapendaga tu kumuongelea yani.
Au ndo tuseme Gatuso anachepuka na Dogo Zuu. Unajua wanaume hawaaminiki hawa master.
Haiwezi katokea, mimi mwenyewe naonaga tu. Wanapondanaga kiivo, kiusanii.
Okay. Hivi mfano imetokea umemfumania Gatuso Anyanga na mwanamke mwingine getoni kwako, wewe kama mke wake unafanya kitu gani hapo?
Mimi naweza nikamwacha tu nikaenda zangu.
Ukaenda wapi?
Kwetu
Oh, kumbe kusamea kupo hapo.
hakuna.
Kwa nini?
Ndo tuseme moyo ukipenda bana. Unajua sometimes maamuzi ambayo unaweza kuyafanya afu baadaye atakuja kukuumiza. Sema tu kusamehe ni kitu muhimu sana.
Ni kitu muhimu lakini sio hivyo.
Lakini Gatuso anavyokupenda, sidhani kama anaweza kafanya kitu kama na hicho.
Anaweza kafanya na anaweza asifanye.
Na okay shemeji, na pia vile vile kambini sasa hivi kuna vitu viwili ambavyo vipo on trending.
Yote ni matokeo.
Upande fulani kuna Chakori. Upande wa pili huku kuna It Is My Time ambao bado ni coming soon. Ko kati ya vitu viwili kitu gani ambacho unakubali sana?
Ile movie ya Chakori naipendaga sana.
Au tuseme umeipenda kwa sababu ni kazi ambayo mume wako amefanya.
Ni kazi ambayo tu wameitengeneza vizuri yani. Wote wanajua kwanza ni Mama Zuu, Gatuso, yani iko vizuri sana ile ngoma imetulia sana.
Pia ukiangalia ngoma ambayo amefanya Nyagomani imetolewa comment na akina Rayvanny, hadi Zuchu, si unajua?
Hiyo ngoma hata mimi mwenyewe sijawahi hata kuiona.
Okay. Kweli kabisa.
Kweli kabisa sijawahi hata.
Labda mzee baba hujasikia hiyo kitu.
Ngoma gani brother?
It Is My Time.
Ya, ni ya nani?
Mbuzi la Kibembe.
It is my time. Nishasikia na sikia sikia huko mitaani mitaani, mimi sijaipitia hata kuisikia.
Nipitia eti.
Naisikia mitaani mitaani tu.
Okay, shemeji, labda siku ya leo ningetaka utume salamu kwa watu wawili ambao ni wapinzani wa Mr. Nani Gatuso hapo. Na kuna mwanaume na mwanamke. Mwanamke unafikiria atakuwa ni nani?
Mwanamke? Mbona mwanamke mimi sijui, labda ningesema mwanaume hapo.
Mwanaume wewe unafikiri ni nani?
Mimi nafikiri Chiba Samaki.
Eti Masaki ndio mpinzani. Eti mzee baba una uhakika eti Chiba ni mpinzani?
Hapana. Chibazo mpinzani.
Nani sasa mpinzani? Mimi nafikiria ni huyo huyo.
Labda basi mshauri kitu kimoja.
Mimi naweza nikawaambia waendelee kufanya kazi. Yule ambaye ni bomba tutamuona huko mbeleni.
Okay. Kikubwa tu ni tubishane kwenye kazi.
Kwenye kazi, sio kwa mdomo, kazi ndo zinasema hapo.
Kwa mdomo tukaweke chini.
Muweke chini kabisa.
Au sio? Ujumbe mkubwa kutoka kwa shemeji yangu. Naomba niame kidogo maana ni muda wa kubonga na mzee baba. He, baba la baba sasa huyu ambaye ni Gatuso mwenyewe. Nimekwambia bana usiende maana screen yako. Hatunaga mambo ya kuboa. Inakuwaje boss?
Mimi niko poa.
Asubuhi ya leo ikoje mzee baba?
Asubuhi leo iko sawa, japokuwa sijapata muda wa kuingia hata location, lakini iko sawa.
Imepoa kiasi fulani.
Yaani sijazoea kuamkia nyumbani. Nazoea nikiamka naenda zangu huko Mambele.
Msele mapema.
Ndiyo, ndiyo.
Shemeji ameniambia asubuhi amekuandalia chai. Sijui ilikuwa ni chai na vitafunio kama kitu gani, kama mandazi, sijui viazi nini.
Mitaki. Mikate.
Yes, bara Gatuso. Ayop Gatuso bana, umekuwa ni mtu ambaye unafanya vizuri upande mmoja hadi upande mwingine. Na tuseme hadi kwa sasa Nyarugusu Bembe to the World inakuwa inapelekwa na watu wengi, lakini tukiangalia ambaye anajiita namba moja ni Mr. Nyagomani ndo anapeleka Bembe to the World. Labda Gatuso kama Gatuso, tukisema Nyagomani ndo anapeleka Bembe to the World, wewe kama wewe unakubaliana nalo au vipi?
Egomani kwa upande wa muziki anapeleka. So anapeleka yeye tu, maana kila mtu ana account ambayo ni kubwa kwenye kazi zake. Kwa anapeleka Bembe to the World kwa upande wa muziki yeye kule. Lakini kiupande huku kwetu huku wa movie huku, sijapata, na mimi sijapata wa kushindanishwa naye ambaye ndo tunafanya naye kazi, ndo anapeleka Bembe to the World. Ni mimi na Mama Zutu. Ukitoa hao hautopata mwingine watatu wa kuongeza hapo ambaye anawakilisha Bembe to the World upande wa comedy. Ndio.
Labda tukisema kumlinganisha Gatuso na Mama Zuu tutakuwa tujakosea.
Yaani kumlinganisha Gatuso na Mama Zuu mtakuwa mjakosea hata kimoja. Ya, inawezekana mkanilinganisha na wale ambao wana macho wanaona.
Yes.
Kwa hiyo kazi zinafanyika kwa pamoja sana. Sisi hatuzoei zile kazi za mashindishano mashindishano, hapana.
Ila mnafanya kazi bora.
Ndio. Tunazoea tukifanya kazi, mimi nakuaga nazoea nikifanya kazi na Kifaru ni lazima itakuwa bora. Unaona? Na Kifaru anazoea akifanya kazi na mimi ni lazima itakuwa bora. Kwa hiyo haina budi ya mashindano hapo. Na sisi sio kwamba eti sisi ni wale Malebo tofauti tofauti. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi fasi moja. Japokuwa tunafanya huku jamaa akihitaji kufanya mwenyewe kula anafanya. Na mimi nikihitaji kufanya mwenyewe nafanya. Lakini tukikaa chini tunafikiria collab, huwa tunafanya collab na hiyo collab huwa inakuja kuwa kubwa.
Okay.
Ndio.
Na pia kwenye movie ile mzee baba ulizungumza Kihindi. Wewe ulijifunzia Kihindi wapi?
Mimi nimezaliwa India.
Nchi gani huko India?
Nimezaliwa India, Mumbai.
Mumbai.
Ndio.
Yes, kwenye movie yetu ile nasikia ulikuwa na bastola, afu ni bastola ya kuchaji ambayo uliagiza jamaa akakuchukulia akakwambia ameacha chaji. Kweli bastola inachajiwa mzee baba?
Yaani mimi nina bastola ambayo inachajiwa. Kifupi ni kwamba ile bastola nilitoka nayo Uturuki, ndo nimeitengenezesha pale nikaja nayo hadi huku. Nilipofika huku sasa ilikuwa full charge, maana sitaki kutembea tembea bila silaha. Ilikuwa full charge, lakini kashangaa ndugu yangu pale akaiacha charge. Kipindi zile zikijaa zina uwezekano hata wa kuanza kurepua manyumba.
Yes bana, naona hata kwenye performance ya Nati mliperform vizuri sana.
Asante.
Labda unaweza kutuimbia kidogo kati ya bude nyimbo ambao mlikuwa mna perform kule porini.
Ya, naweza nikaimba baadhi ya
Jaribu basi kidogo hapa shemu aumie.
jana, maybe jana, jana, maybe jana. Saladini, saladini, saladi mami, joli, joli, joli taxi.
Gatuso bana. Alafu tukiachana na hayo maana umekuwa ni mtu mwenye mtandao mkubwa sasa hivi. Nimetembelea TikTok yako nikakuta kuna mtu fulani, kuna bimdada fulani ambaye alijiachia ukanasa afu ukaamua kumpa ya kwake. Labda alikosea kitu gani yule mdada?
Ya, unajua sisi mila na tamaduni za sasa hivi zinaharibishwa na vitoto vya 2000 za Kibembe. Lakini mila na tamaduni za Kibembe au sheria za Kibembe zinasema kuwa mwanamke ambaye hajazaa liziwa yake haiwezi ikaonekana na mtu ambaye hatomuoa au hatofunga naye ndoa. Kifupi, kisheria haiwezi ikaonekana. Ikifika miaka 12 inafika ni miaka ya mtu kujificha sasa. Na ikifika miaka 18 kuendelea inafika ni miaka ya mtu kutafuta mbwana au leo, pasipo na maziwa yake kuonekana na mtu mwingine tofauti na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuliona ni aibu sana kwa mtoto mdogo kama ule liziwa pia kuonekana hivi, watu wote sasa hivi ndo kizungumzio.
Alafu ukiangalia aliwachana sana wenzake akina Dogo Zuu, sijui vimbaombao nini, alafu hatujawahi kuona titi la Dogo Zuu, la kwake limekuwa la kwanza kuonekana.
Na ndio maana nilimwambia hivi, tulijua tu mwisho wa mizunguko yake, tusipopata video tutapata matukio kama yale.
Labda ungetaka kumshauri kitu gani yule mtoto?
Ya, mimi naweza nikamshauria kwa sababu bado ni mtoto mdogo sana. Hajafikia kwenye level ya kutafuta umaarufu, na umaarufu hautafuti kwa njia kama zile ambazo anazitafuta. Ukaupata umaarufu na ukabaki kuwa maarufu wa siku zote. Kwa kitu ambacho naweza nikamshauria, kuna njia za kumfanya apate umaarufu na kuna njia za kumpatia fedhea katika utafutaji wake wa umaarufu. Unaona? Kwa hiyo kupitia njia zile hawezi akapata umaarufu hata siku moja, bali atakuwa ni mtu wa kupata mafedhea tu na kuletea familia yake aibu.
Okay. Labda tuseme Gatuso, ikitokea yule mtoto amekuelewa na kukwambia Gatuso, natamani ukalizalisha hata mtoto mmoja. Shemu, usisikie wivu. Yes, labda wewe kama utafanya kitu gani?
Mimi siwezi nikazaa na wanawake kama wale, maana mimi si, kwa cha kwanza mimi siowagi mwanamke msanii. Siowagi mwanamke wa kumitandao mitandao, nikiona huyu ni wa kumitandao mitandao.
Unaga time naye.
Never give up kabisa. Siwezi oa.
Labda kwa nini upendaje?
Maana yake ukiona mtoto anafikia hatua ya kuanza ingia kwenye mitandao, ujue tayari familia imeshebula. Yaani wameeba, wametoa huyu hapana huyu.
Okay. Hivi tuseme mfano mdogo wako wewe wa kiume ndo amezama kwenye penzi na Dogo Zuu, utamshauri kitu gani?
Ya amependa. Yeah, amependa na akipendacho kingoni mwako. Unaona? Kwa hiyo akipendacho roho hula nyama mbichi.
Wewe kama blaza mtu, lakini tukiangalia blaza mtu upendaji mwanamke wa mitandao. Hivi ingetokea shemeji naye apendaji mwanamume wa mitandaoni angefanyaje? Lakini tukiangalia wewe kwa upande wako ni mwanaume na unatafuta pesa.
Mimi sio kutafuta pesa tu, hadi jamii natutegemea sisi na sisi tunategemea jamii yetu. Tuwaelimishe kupitia sisi. Kwa hiyo kuna utofauti wangu mimi na hao wengine wa maziwa piu.
Da, umenifurahisha sana. Labda yule mdada anaitwa nani?
Naitwa sijui kama Mary, kama Mary, Mary, Mary Queen, Mary Queen.
Labda ile video au ile picha ya titi kwa wazi ilipatikana akiwa na swim kule kwenye swimming ya camp au?
Alikuwepo kule kwenye kile kibeseni kule. Ule wa moneti ushilibo bwatelo. Njoo kwaliko, njoo alipokuwa. Sasa pale si unajua yeye ana kaka zake, ana dogo zake, kale kingine kadogo yake ingine anwa mangabi. Yose ano alete mpopo. Kale nako. Ndo kalikuwa na rekodi rekodi. Sasa pale si kuna vijana. Ile rekodi rekodi pita pita poto yetu kacha ikatembea mtandaoni, na sisi ambao tuna magrupu mengi ambayo hayastahili kuwa na watoto, ile picha ilitumwa mule. Kwanza tuliwaza kama tunapewa ni utangulizi, maana wakitaka kutuma video huwa wanaanza na picha.
Advertise.
Mimi nikafikiria labda ni avatar.
Labda vipi hujafikiria kwenda kuoga na shemeji kule kwenye swimming?
Hapana, sisi waga tukipenda kuoga huwa tunaenda Burundi.
Mbona hata pale pana watosha watu wawili.
Mimi siwezi nikaoga kwenye beseni ya watoto. Ile ni beseni ya watoto.
Kwa ile sio ya watu wawili. Okay, waambie kitu kimoja mashabiki zako.
Ya, nitake kutaarifu mashabiki zangu kuwa kazi ni endelevu na hivi soon nitawakaribisha na kazi ambayo inaitwa Mama Abilola. Mimi pamoja na Kifaru itapanda kwenye akaunti yangu pia, wategemea makubwa kupitikana mule, kwa kuwa mimi nitacheza nitakuwa niko Murundi mule.
GATUSO nani nanili atakuwa nani? Atakuwa upande gani?
Kifaru atakuwa Mkongomani, yeye ndo atakuwa Mama Abilola. Na mimi ndo nitakuwa Ndayishimiye. Ndiyo.
Kwa wewe hapo uta perform kama Dekambi mwanaume au vipi?
Mimi sio Dekambi mwanaume, bali mimi ni mwanamemba wa kijiji cha Kambini Nyarugusu, Mrundi. Pia msimamizi wa upande wetu wa Kirundi, Ndayishimiye.
Hivi Kirundi unakielewa vizuri wewe?
Mimi kuna baadhi ya neno za Kirundi nazielewa vizuri na kuna baadhi ya zingine sizielewi, lakini nishagaishi na Warundi.
Jaribu kidogo. Jaribu kuambia mashabiki zako neno moja kwa Kirundi.
Ya emugabo ewagabo mwagamona imusani wenu agatuswanyanga agabikubita bije bimakazi byanje kona bakunda bose bari bagabo bari mufatiriye amakazi yanje.
Unatupiga wewe mzee. Labda mzee baba, hivi TikTok yako sasa hivi ina followers wangapi?
Sasa hivi najua ina K45.
45. Da, sio unapambana sana.
Asante.
Tuseme sasa hivi una mtandao mkubwa.
Asante sana.
Vipi maendeleo ya YouTube?
YouTube sasa hivi na K2.1 najua.
Vizuri sana.
Bado hajakuwa muda sana.
Sema ungeanza kipindi kile ambacho mlikutana na changamoto nyingi, ingekuwa sasa hivi iko mbali sana.
Ya ingekuwa sasa hivi iko mbali, maana nilikuwa na account ambazo zilikuwa mbali zimegeuzwa kuwa mamedia. Kwa hiyo kupitia hicho kimenipatia changamoto kubwa sana kuendelea na kazi hadi ikanibidi nifungue account ya kwangu mimi mwenyewe. Ndio.
Ila vipi kuhusiana na kwenye kupambana upande wa TikTok vipi? Kuna waga kuna wapatia visenti senti fulani au vipi? Watu nao mnafanya kwa sababu kufurahisha jamii.
Hapana, TikTok unatupatia visenti. Ya kunatupatia pesa ambazo zinakidhi mahitaji ya kifamilia.
Okay, vidala 100 100 vipige chenga.
Ndio, havipigi chenga. Yeah.
Kwa hiyo ungeshauri kitu gani watu ambao wanatumia TikTok wazidi kuongeza bidii au vipi?
Ya juhudi na bidii na kuandaa contact TikTok ujulikane kama wewe ni nani ndio kitu cha muhimu sana. Maana mimi watu wakiingia TikTok wanategemea tunaenda kuona kituko cha Gatuso. Kwa hiyo watu wanajua jamani mchekeshaji. Na watu wakiingia TikTok wanategemea tunaenda kuona ngoma mpya ya Nyago Man. Maana wanajua ni msanii. So hawa wapiga piga makelele hawa utaenda ona nini matusi.
Kama akina nani?
Wakina hao wakina Mary Mary kama Mary Mary hii mwishi ya buchwanu manu mabele.
Labda kwa upande wa wasanii wa music ambao wanafanya vizuri hapa, wasanii wawili, wewe unamweka nani na nani?
Ya hapa wanaofanya vizuri sasa hivi hapa ni Nyagumani. Nyagumani na mwingine nani ambaye na hawa wapitia vibration. Vibration.
Kwa siku hizi tuseme follow kama amepoa poa.
Follow hata kwenye top 10 ya mziki ambao umefanywa vizuri hapa kambini mwaka huu hayupo. Hayupo.
Tukiweka top 5 kwa namba 1 anakuwa ni Nyagomani.
Nyagomani ndio.
Kwa tuseme Gatuso ni mtu fulani ambaye anawaga anafagilia sana kazi za nyumbani alafu anazipenda na unafuatilia sana.
Ya, mimi ni mmoja wapo wa baadhi ya watu ambao nafuatilia kazi ya nyumbani aina zote zile za makazi. Mpira nafuatilia, music nafuatilia, interview nafuatilia, yani vitu vingi hawa photo model shop kama wakina hawa na location, wana mitindo akina Van Tol huwa nawafuatilia pia.
Kina Vantolo.
Ndio.
Vizuri sana.
Asante.
Wage kwa neno moja mashabiki wa Sadi TV siku ya leo.
Ya, nitake kuaga mashabiki wa Sadi TV kwa wapendwa, tunawapenda sana ndugu zetu, na muzidi kuwa na mio kama hiyo ya kupoteza muda wenu mpaka sasa hivi mnazidi kuangalia exclusive ambayo tunazifanya na Sadi TV. Pia msisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike.
Asante sana. Oya, ndio tulikuwa na maana the Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Nipate kwenye mawasiliano, anza na alama ya kujumuisha 255763296995 utakuwa umenipata. Nyuma kamera bana, niko na mtumbadi sana mwanangu wa faida ambaye ni Milestone, Mr Professor. Siku hizi naye wanapenda kumuita Msera Kapesi, maana huyu hapo ndo pacha wangu. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.